Yes, yo. E bana, mambo vipi? Hapa ni Official Zungu underscore. Karibu tupige story kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea katika nchi ya Mali na Afrika Magharibi, katika zile nchi za Sahel ambazo zinaonyesha uelekeo tofauti, kwa maana ya Burkina Faso, lakini pia Niger, bila kusahau na Mali. Sasa katika hizi nchi tatu za Sahel, hivi sasa tunavyozungumza, nchi moja inapitia changamoto moja kubwa kweli kweli, na si nyingine bali ni swala zima la usalama kutokana na matukio ya ugaidi ambayo yanaendelea pale katika nchi ya Mali. E bana, Mali hali si nzuri kabisa. Waasi wa Azawad na waasi ambao wana mafungamano na makundi mbalimbali ya kigaidi kama Al-Qaeda wameendelea kuwasha moto kweli kweli, na serikali ya Mali ni dhaifu mno, kwa maana katika eneo la kiusalama. Hivyo msaada mkubwa umekuwa ukitoka katika nchi washirika wakiongozwa na nchi ya Urusi. Urusi wana wapiganaji wao mamluki pale ambao wanapigana bega kwa bega na serikali ya Mali, kwa maana ya kwamba vikosi vya serikali ya Mali wanashirikiana kupigana ili kudhibiti vikundi mbalimbali vya waasi likiwemo kundi la Azawad ambao sasa hivi tunavyozungumza waasi kuna maeneo ambayo wanayashikilia ikiwemo mkoa wa kaskazini Mali, na kundi la Azawad ndilo ambalo linashikilia, na hawa wanadai kujitenga, yani wanataka kuondoka wasiwe sehemu ya Mali. Lakini pia wamewaambia Urusi na mamluki wao kwamba waondoke kabisa katika nchi ya Mali kwa sababu hawawahitaji, na waasi hao wamekuwa wakipata mafanikio taratibu taratibu, kwa maana ya kwamba wamechukua baadhi ya kambi za kijeshi, lakini pia kama nilivyokuambia wameingia kaskazini mwa Mali na baadhi ya miji ipo katika maeneo yao, na wanataka kujiondoa kabisa katika nchi ya Mali. Sasa Urusi wenyewe kupitia kwa msemaji wao Dmitry Peskov wamesema wazi kwamba serikali ya Mali haina uwezo wa kujilinda kabisa yenyewe, na wenyewe kama Urusi watachukua hiyo dhamana ya kuhakikisha kwamba serikali ya Rais Goita pale Mali inaendelea kulindwa kutokana na vuguvugu hili ambalo limezuka la waasi. Sasa swali kubwa hapa ni kwamba ni nani ambaye anawafadhili hawa waasi? Ni nani ambaye anawapa fedha, anawapa silaha? Wanapata wapi vitu ambavyo vinawezesha kazi zao kwenda kwa uzuri zaidi na kuwa na nguvu kubwa mpaka maeneo mengine wameshinda kabisa jeshi la Mali pamoja na wa mamluki wa Urusi kwa sababu wamechukua hayo maeneo. Na nikisema mamluki wa Urusi ni watu ambao wanapigana kwa niaba ya taifa fulani hata kama wao sio taifa hilo. Yaani kwa mfano sasa hivi Mali wanapigana na waasi, lakini kuna wanajeshi ambao si wa Mali wanawasaidia Mali, lakini wako upande wa Urusi, au ndo mamluki. Mamluki ni mtu yote ambaye anapigana vita ambayo yeye anakuwa si raia wa hiyo nchi ama sio ahusiki na hiyo vita moja kwa moja kama raia. Kwa mfano ukisikia Ukraine na Urusi, unaona kuna wanajeshi wa mataifa mengine au sasa tunawaita mamluki. Sawa bana. Kwa hiyo mpango mzima ndo uko hivyo. Of course nategemea pia nchi za Sahel zitapitia changamoto kubwa kwa sababu ya hatua ambayo wameamua kuzichukua. Unajua Burkina Faso, Mali pamoja na Niger wamemfukuza kabisa Mfaransa na Marekani katika sera zao na wamebadilisha mwelekeo kuelekea mashariki kwa China pamoja na Urusi. Wakati mwanzo mataifa haya matatu ya Afrika Magharibi, Niger, Mali pamoja na Burkina Faso yalikuwa ni Wafaransa, yani walikuwa ni full magharibi, lakini mara baada ya mabadiliko ya tawala za kijeshi basi wakaamua kuchukua sera mpya za kugeukia mashariki kwa China na Urusi, na tangu hapo imekuwa zikipigwa kweli kweli na imekuwa ni changamoto zinajitokeza mbalimbali za marais hao kuendelea kusalia madarakani. Kule kwa Ibrahim Traore amenusurika mara kadhaa kupinduliwa. Sasa hivi Mali ndipo ambapo kimenuka zaidi. Hapa ndio Official Zungu na tuzidi kupa update kile ambacho kinaendelea, lakini kwa sasa fahamu kwamba serikali ya Mali bado ipo salama, ila kazi ni kubwa kweli kweli, kwa sababu hawa waasi hususan kikundi cha Azawad wanaonekana walijipanga mno, wamewasumbua kweli kweli wanajeshi wa Mali pamoja na mamluki ya Urusi. Mimi ni Official Zungu underscore.